Kitabu ni cha Warumi, Warumi mlango wa 3, na nitaanza mstari wa 13. Neno lake Bwana anasema hivi: koo lao ni kaburi wazi, koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbiu kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakuko machoni mwao. Jina lake Bwana Yesu lipewe sifa. Mpendwa, Mungu hadhihakiwi. Hakuna jambo unaweza kulitenda ati kwa ujeuri ufikiri unaweza ukampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu amewatazama watu ambaye wananena mambo makubwa na kutangatanga mbinguni na ndimi zao, wakikiri ya kwamba ni wamcha Mungu, wakienda koo zao, Biblia inaniambia ni makaburi, imejaa hila. Na utazame watu siku hizi, kila mtu akinena ananena habari ya Mungu, na yule Mungu anayenena utajua ni Mungu gani kwa matendo. Maana Yakobo aliambiwa na Mungu na Roho wa Mungu ya kwamba katika chemchemu moja haiwezi kutoka maji matamu na maji machungu. Ndiyo ujue koo za watu wale wanaozungumza habari ya kumjua Mungu na kwenda makanisani na wamepata kibali, wamekubalika. Biblia inasema ni wenye kutunga hila, walipanga wakajua njia ya kuwafuta watu wengi, na ninashangaa maana watu neno la Mungu hawalijui. Hata wakipotoshwa wanasema huyu ni mcha Mungu. Kwenda kanisani sio kuwa wewe ni mcha Mungu. Kwenda kanisani si kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu alikuja kama nilivyowakumbusha jana, yeye ndiye mlango wa kondoo, yeye ndiye mteule wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Alikuja aondoe yale mambo mabaya inafanya tuonekane kama makaburi mbele ya Mungu wetu. Maana ndani ya mioyo ya wanadamu tangu utotoni mwao kuna jaa mambo mabaya, lakini Yesu akiingia anasafisha mioyo, na mtu wa nje anawezwa na mtu wa ndani. Mtu wa ndani akishampokea Bwana Yesu na kumwamini, maana yeye ni mtakatifu, hauwezi kuwa sasa katika huyo moyo kunaweza kutoka mambo mazuri na kutoke mambo mabaya. Biblia inasema vinywa vyao watu hao wanaoenda nyumba ya Mungu wakisema ni wamcha Mungu, wakizungumza mambo makubwa ya kujuana na Mungu, na baada ya dakika kidogo wanatoka wanaanza kutoa matusi na mambo mabaya. Biblia inasema wanajaa laana katika.
Vinywa vyao. Ni kwa sababu gani? Ni watu wenye hila, watu wanaopanga. Biblia inasema Yesu akiwatuma wanafunzi aliwaambia hivi, enendeni mjue nimewatuma kwa mbwa mwitu wakali. Watu watakuja saa ingine wakivalia nguo ama ngozi za kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali watakaowararua. Mpendwa, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu ndiye muumba wako, anayechunguza moyo ni Mungu, anayechunguza mawazo yako ni Mungu peke yake. Wakati Yesu alizaliwa, Herode aliposikia ya kwamba kuna wale ambao ni wenye hekima majasusi walioenda kumwona mwana ambaye amezaliwa na anasemekana yeye ndiye mfalme wa Wayahudi, alitumia hila, akatafuta, akaita wakuu wazee, akachunguza habari hiyo, naye alikuwa ameambia wale watu wakienda wamuone, warudie kwake, maana yeye naye angelitaka kwenda kumuinamia, lakini alikuwa na hila, ni aende akamue mtoto. Hivyo ndivyo watu wanavyoingia kwa kanisa la Bwana, si kwa kusudi lingine, bali ni kuua kile kiko ndani ya wadada na wandugu. Wanaenda wanamwaga ile sumu iko ndani ya mioyo yao kanisani. Watu walienda kumwabudu Mungu, wengine walitoka nyumbani wakiwa wamedhikika nyumbani, wamedhikika mijini, wanaenda kwa nyumba ya Mungu ili wakienda pale, hapo ndio watapata amani, hapo ndio watapata raha, maana watajitoa kwa Mungu wao. Lakini kile wanakutana nacho ni roho ya fira, sumu ya fira, roho ya ukaidi, roho ya kumwasi Mungu. Giza inaingizwa kanisani, vitu na jeshi vinaingizwa kanisani, na roho wa Mungu hawezi kukaa katika nyumba moja na Beliali. Tunaenda tunamwabudu Mungu na mwili, tunamwimbia Mungu na mwili, tunaomba, lakini maombi yetu haifiki mbinguni, kwa sababu Mungu hutazama utakatifu. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, Biblia inasema Mungu akasema, mimi ndimi ninajua mawazo ninaowawazia nini, ni mawazo mazuri, si mabaya, ya siku zenu za baadaye. Na mkija kwa nyumba yangu mujidhiri, mujinyenyekeze, munitafute, mutaniona. Watu wamekataa kujidhiri na kujinyenyekeza katika nyumba ya Mungu. Yawezekanaje kuwe yule anayeongoza ibada ni MCA wenu, ni mbunge wenu, ni gavana wenu? Madhabahu ya Mungu iliyoteuliwa kwa sababu ya wahudumu wa nyumba ya Mungu. Haruni, Musa aliambiwa jinsi atakavyo mnenea Haruni na wale wana wa Lawi, jinsi madhabahu ya Mungu itatumika, maana Mungu ni mtakatifu, anaabudiwa kwa utakatifu. Lakini mambo hayo walimwengu wameyakataa, na walimwengu hawana shinda. Walio na shinda ni wale Mungu amewateura kusimama na kumtolea dhabihu na kuomba, kwa sababu Kanisa na kwa sababu ya ulimwengu. Roho wa Mungu alikuwa akinifundisha hivi, wale watu wanaochaguliwa ni wahudumu katika serikali za ulimwengu, pata, ndugu, dada, mwinjilisti ni mabalozi wa ufalme wa Mungu uliye juu ya falme zote, na tumekubali kudunishwa. Vile nilivyowakumbusha jana, sadaka inayotolewa kanisani ikiwa najishi, ikiwa mbaya, kwa sababu sisi wahubiri tumekubali kuwa vipofu. Huyu ni rafiki wangu sana, huyu mhubiri, huyu ni rafiki wangu sana, huyu reverend ni rafiki yangu sana, na tunapembelezwa na mioyo iliye na hila ili tutegwe, tukubali pesa ndiyo imeokoka. Utakatifu ndio utafunguliwa mbinguni. Kama Jumapili mbili hivi, dada moja aliyekuja kanisani wakiwa na mume wake waliletwa, alikuwa akiingia kanisani, kifika wakati wa ushuhuda, wanasimama anatoa ushuhuda. Lakini Jumapili kama mbili zimeisha, huyo dada akasimama akienda kutoa ushuhuda, nikaona mtu kama ametanga, akasimama na microphone akasema, kuna jambo natakanga kusema lakini ninasikia halitoki. Nikamwambia dada, sema, jitoe hiyo linalokuzuia ama kile kinazuiwa kitoke ndani yako, basi kitoe. Akasema, mimi ninakujanga hapa kanisani ninatoa ushuhuda, lakini nikijaribu ya kwamba mimi nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu, nasikianga neno hilo linakataa kutoka. Natoa ushuhuda mwingine, lakini kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu, nikasimama nikamwambia hivyo ndivyo, maana watu wengi wanaenda kanisani wakipokelewa, wanasimama pale bila walivyo, wana mali, wamekuja kanisani na wanakubaliwa. Sasa kukubali mtu kuja kanisani huwezi ukamkataza, lakini mtu yule amekuja pale, kama vile Biblia inasema, njooni kwangu enyi mumebebana na mizigo mizito, muje niwapumzishe. Watu wanakuja kanisani, tunawapea ukweli ili waokoke. Nikamwambia huyo dada, kuna mambo mawili na ni lazima itekelezwe katika moyo na maisha yako, ili ukisema umeokoka iwe ni kweli umejulikana mbinguni na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwanza ni kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiri na kinywa chako baada ya kuamini na moyo wako, uombewe wokovu, uingie kwenye wateule wa Mungu. Ya pili, lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji, kwa damu na kwa Roho Mtakatifu, ili uwe mkamilifu katika wana wa Mungu. Nikodemo aliambiwa ya kwamba asiyezaliwa mara ya pili, kuzaliwa si kuombea peke yake, bali ni ufie mwili ufufuke ndani ya Kristo Yesu, ili uhai wako ufichwe mbinguni. Miguu ya watu hawa iko haraka kwenda kutenda mabaya. Kumcha Mungu hakuko ndani yao. Sadaka haiwezi kupeleka mtu mbinguni. Zaka na dhabihu hazitakupeleka mbinguni. Hiyo ni mambo ya bashishi ya ulimwengu. Ukitoa fungu la kumi haukubaliki mbinguni kwa fungu la kumi. Unatoa fungu la kumi unapewa mambo ya ulimwengu. Unatoa sadaka ikimpendeza Mungu, Mungu akufungue ujue njia zake. Lakini Mungu amewatazama watu wanaenda makanisani, na wakati kama huu, baada ya uchaguzi, kanisani hautawaona. Wanajua kutenda mambo mema kwa hila, wana mipango mizuri, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Wapendwa, asubuhi ya leo, Mungu ni mtakatifu. Mungu anastahili kuabudiwa kwa utakatifu, na ndio akasema si wote waniitae Bwana Bwana wataingia kwa ufalme wa mbinguni, ni wale wasikiao neno langu. Yesu akasema hivyo, na kutenda mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Maana nimewaita wengi, lakini ni wachache wameteuliwa. Hiyo neno ulifinya moyo wangu, hilo neno nikilisoma nasikianga hofu katika moyo wangu, nikiuliza Bwana nisaidie, nisije nikahubiri, nisije nikanena mambo makubwa, alafu mwishowe nikamalizia jehanamu ya moto. Maana kila mmoja wetu atahukumiwa kadiri na kazi na matendo yake. Bwana Yesu hatakuja kuokota, atakuja kunyakua wale walio wateule wake. Utakuwa upande gani? Hauwezi ukadanganya moyo wako, huwezi ukamdanganya shetani, na huwezi ukamdanganya Mungu. Simama imara, uchochee karama ile Mungu amekupea. Wewe umekengeuka, mrudie Mungu wako. Wewe umetenda mambo ambayo ni ya hiana na ya hila na ujeuri, mwambie Bwana akusaidie. Mabackslide ni wengi wakati kama huu, wakisema ati ni wakati wa kuvuna, baada ya kuvuna ati watamrudia Mungu. Habari ya kesho unaijua, iko katika mkono wa Muumba wako. Nimewapea neno. Watu wanaenda makanisani, miguu yao ni haraka sana, wanaenda kule wakiwa na hila, koo zao ni makaburi, wananena mambo mazuri kwa hila pale kanisani, lakini wakitoka nje, maneno ya laana, maneno ya matusi, ndio naona roho ya mauti inatawala, roho ya uwaji, chuki na mambo mabaya. Na ni watu wanaenda kanisani, wakienda katika nyumba ya Mungu, Mungu anaona watu wanamdhihaki, watu wanamdharau. Isiwe hivyo kwako dada, isiwe hivyo kwako ndugu. Simama na miguu yako miwili, chotea karama ile Mungu amekupea. Wacha watu wakudharau kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya kumcha Mungu na kukataa tamaa zote za ulimwengu. Wewe nawe ungetaka kuokoka, wewe ungetaka kumrudia Mungu wako. Damu ya Yesu ingali bichi, inaokoa, inatakaza, inasimamisha, kwa sababu Mungu anajua walio wake. Mwambie Bwana Yesu, ni wakati mbaya na mgumu, wakati wa mwisho, na yale mambo uliyoyanena na manabii wako watakatifu Bwana, ninayaona ikitendeka, si tu kwa mataifa, bali hata kwa vijiji na kwa miji na kwa manyumba zetu. E Bwana, niokoe, liondoe jina langu kwa kitabu cha mauti. Bwana, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Unipe Roho wako Mtakatifu Bwana, aniongoze na anifundishe, niushinde huu mwili na tamaa zake na ulimwengu na tamaa zake, nikiwa ndani yako Kristo Yesu, ili utakaporudi niwe mmoja wa kuingia katika Yerusalemu mpya, mji mtakatifu ulienda kuandaa kwa ajili ya wateule wako. Asante kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi, katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kuamini, amen. Pendwa, ukiwa umeomba ombi hilo, hakika umeokoka. Enda kanisani, jipeane kwa mhubiri, mtumishi wa Mungu, mchungaji akulishe, akuchunge, na Bwana Yesu akirudi, hakika tutaingia katika hema takatifu ya wateule wake, katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Jehova Nisi, Jehova Jire, Elohim Shaddai, mtakatifu wa Yakobo, Nimelinena neno lako Bwana, ukalitumia kama chombo, limeingia kwa masikio na mioyo ya watu wako, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, walio na vyeo na wale hawana. Takatifu wa mbinguni, neno lako limejaa nguvu na uweza wako Mfalme, na kushukuru, maana si bure, litabarikiwa katika mioyo na maisha ya watu wako. Asante kwa sababu kibali kitapatikana juu ya wale wote wameliamini neno hili, na hakika wengine waliokuwa wanaona mwisho wao na kushindwa, Mtakatifu wa mbinguni utawasimamisha na miguu yao, na hakika nuru ya uzima itawangaa ndani ya mioyo yao na juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, na kushukuru kwa sababu ya taifa hili Bwana, wakati ambao ni wa kampeni na mambo yote inayotendeka Bwana, nimewainua watu wako wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wanayetafuta vyeo kutoka MCA mpaka kiti cha rais. Takatifu wa mbinguni, hebu wajua wamesimama wengi, lakini wale umewateula ni wachache, na kila mmoja akajua ya kwamba hii ni mbio na wakimbiaji. Biblia inaniambia ya kwamba hakuna mtu anayekuhesabiwa kuwa ameshinda asiposhinda halali. Mungu wa mbinguni, naomba uweupe katika kila jambo linatendeka katika taifa, katika michujo, katika kwenda uchaguzini. Mtakatifu wa Yakobo, ukalisaidie taifa hili likaweke matumaini yao kwako, Mungu wa rehema, na kushukuru, maana wale Mungu ambaye watachaguliwa ni wale uliowateula hata kabla ya kuumba misingi ya mbingu na dunia. Siku hiyo ya uchaguzi uliijua, na wenye kutawala na kuongoza wako mkononi mwako. Asante Bwana Mungu wetu na Baba wetu, maana wakutumainio watasimama kama mlima Sayuni. Najua kuna wengi wameweka matumaini yao kwako, si wale wanakuja makanisani na hila koo zao zikiwa kama makaburi, lakini ni wale wanajua kuna Mungu anayepeana mamlaka na uweza. Hao wanaokutumaini Mungu wetu na Baba yetu, ukawainue, wabariki, wape hekima, wape kibali, wakienda kutafuta kura, wakinena na wanadamu wengine, kibali kikiwa juu yao, hakika upendo wa Mungu ukawe juu yao, ili watakapochaguliwa yale mambo waliyoyanena Jehova wakaifuata na kuitimiza, maana hiyo ndiyo neno. Vile ungetaka utendewe na watu wengine, nawe ukawatendee hivyo, maana hiyo ndiyo sheria na hiyo ndiyo torati. Jina lako Baba libarikiwe. Asante kwa yote umetenda, mahali tumetoka Bwana, mahali tunaenda, Mtakatifu wa Yakobo, wewe ndiye Mungu wetu, kimbilio na msaada wetu.